Mwili wako unausikiaje mwenyewe?
Mwili wala huna shida, sema hapa katikati nilikuwa nasumbuliwa tu na mafua, lakini kuhusu mwili at least sio kama mwanzo.
Mm. Mm.
Sasa hivi najisikia vizuri kwa sababu mwanzo hata kazini ilikuwa inanipa shida sana, lakini sasa hivi kwa sababu nilipata likizo ya mwezi, nakuta hata mwili najikuta hata asubuhi naamka asubuhi sana, natengeneza chai yangu ya mke wangu, nikimaliza hapo anakuja anakunywa, na email kutoka saa 12 mpaka saa 3 usiku nikiwa nafanya hiyo kazi.
Mm. Mm.
Kwenye mwili sio mbaya sana.
Mm. Na kazi yako si ile leo dereva?
Yaani mimi kazi yangu naendesha makatapila, lakini hapa katikati nilikuwa nimeacha, kwa hiyo wakanibadilishia system, nikawa nasimamia tu kazi, kwa sababu nilikuwa pata matatizo ya kiuno, hizi nyonga na mgongo, lakini nilikuwa nimeenda CRT pale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi naendelea vizuri.
Mm. Mm. Mkeo naye vipi hali yake?
Yeye anaendelea vizuri.
Endelea vizuri?
Ila tu nilimwambia tu asiache kunywa. Kwa hiyo nikiamka saa 12 anakuwa hanywi, lakini kuanzia ile saa 9 na kuendelea anakunywa.
Mm. Mm. Mm.
Ila asubuhi naamka mimi tu naandaa, lakini kuanzia saa 9 mpaka saa 3 usiku anaendelea kutumia.
Mm. Silimpangia anywe saa 1, saa 2, saa 3.
Hapa katikati hapo kidogo kama alikuwa anasikia sikia homa, kwa hiyo ilikuwa mwanzo nilikuwa nikimpelekea chai asubuhi au maji saa 12 anatapika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaa anaanza kunywa saa 9. Sasa hivi kutoka unga ulivyoisha, nikasema ngoja nifuate unga, lakini nikiamka asubuhi inabidi sasa na wewe uanze kuamka.
Mm. Mm. Sasa mimi naomba tukutane baada ya mwezi mmoja.
Ndio.
Ili nithibitishe hichi, lakini ningetakiwa nikupe miezi 3.
Ndio.
Lakini tuombe Mungu baada ya mwezi kutoka leo tuhesabu mwezi. Dawa tumie vile vile.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo